Mamlaka ya biashara ndogo ndogo MSEA inakuza maendeleo ya biashara hizo zenye ushindani na endelevu.
Our intention as an authority in support of the Big Four agenda and the government agenda is to support the MSEs to be able to be produce goods of good high quality and also to produce goods that are affordable within their market.
Serikali imetumia shilingi bilioni 2.8 kuwainua wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo ili kuhakikisha wanazalisha bidhaa zenye ubora.
The last 5 years, we've been able to disburse over 1.5 billion across the country, and in Kilifi, the last cycle we have been able to disburse around 26.4 million.
Kulingana na mkurugenzi wa ubunifu na teknolojia mamlaka ya biashara ndogo ndogo, lengo kuu ni kuhakikisha wafanyabiashara wa sekta ya jua kali wameboresha bidhaa zao na kukuza uzalishaji.
At the moment we've done more than 150 constituency industrial development centers across the 47 counties, and the government has invested over 1.3 billion in the last 3 financial years to support them with regards to infrastructure, in conducive working environment, connect them to power, utilities, and also ensure that they have access to water. Moreover, the government has also provided them with different training opportunities to be able to enhance their skills and their ability to produce the different products that they produce in the sector.
Aglabu wafanyabiashara 3,000 wamenufaika na ruzuku kaunti ya Kilifi, vijana zaidi wakihimizwa kujihusisha na sekta hiyo ili kujiinua kimaisha.
Here in Kilifi, we have issued over 3,700 youths with the startup grants, and it's currently ongoing. As we speak now, there are spot checks going all across Kilifi County. And the objective is to follow up. Once they receive those grants, are they able to do what is required of them? Because their promise was they are going to start a business. Secondly, through the MSE Act, an MSE fund was established. We are at the tail end of operationalizing the MSE fund, and this is one of the a second way that the authority is supporting the sector to be able to access fund, to be able to enhance their businesses, either it's working capital or startup capital.
Na sababu hiyo inafanya hii mahali kukae dormant, lakini tukitengeneza round kuanzia kule mwisho mpaka huko gate iwe ni stalls, milango ambayo inafunguka, itakuwa ni soko, maana sisi tunaangaliana na soko kubwa ya Alaska ni pande ile nyingine ya barabara. Kwa hivyo itakuwa tumeconnect soko kubwa Malindi imekuwa ni hapa, jua kali yote iko hapa, soko ya mitumba na kila kitu iko hapa. Kwa hivyo itakuwa upande huu umekuwa sana.
Sasa ni afueni kwa wafanyabiashara katika kaunti ya Kilifi ambao walipata uwanja wa kuendeleza biashara zao pasi kuteseka.
Shukuru shirika la MSEA kwa kujitolea kuwasaidia wanajua kali, kuwasaidia kuwapatia uwanja kama huu ambao tuko hivi sasa, na vile vile kuwasaidia kuwapatia nyumba. Baadhi yetu tuko hapa tukiwa na nyumba ambayo tutafanya kazi, na hii ni ishara mzuri kwamba serikali inatujali sisi wafanyabiashara wadogo.
Tunashukuru kwa serikali kutupatia nafasi mahali hapa na kazi zetu tunaendelea vizuri, lakini tunazo changamoto ambazo zinatukumba kama walemavu. Kwa kweli vitu vyetu tunatengeza vizuri, lakini mahali pa kuuzia inakuwa ni shida. Uwanja huu si mbaya, lakini nje kama serikali ingetujengea vibanda, at least tunapomaliza shughuli zetu za kutengeza vifaa vyetu tukapeleka pale nje, ingekuwa rahisi mnunuzi akanunua.
Caro Christopher, Undugu TV.